Umepewa dhamana ya vijana kwa upande wa ajira na kadhalika, lakini tunaona nguvu kubwa ya hata kufanikisha haya ni nguvu ya vijana. Unawaahidi nini vijana hawa?
Vijana, ahadi yangu kubwa ni kwenda kuwalipa wanachostahili, na stahili yao wanaostahili kulipa, mojawapo ni kuhakikisha kwamba vijana tunawaondoa katika kukaa vijiweni na kuwatafutia majukumu ya kufanya. Na ndani ya wizara yetu tunayo kazi kubwa sana, na kazi kubwa hii nataka nikiri inatokana na changamoto kubwa ambayo iko ndani ya mtaa, ambao vijana wengi hawana ajira, vijana wengi hawana majukumu ya kufanya. Kwangu mimi na wenzangu tumekwisha anza kufanyia kazi. Mojawapo ni kufungua milango ya opportunities za ajira. Kwa mfano, ziko ajira ambazo zinatoka nje ya nchi, lakini pia ziko ajira za ndani. Kujaribu kuongea na sekta husika, kuambia na baada ya kufanya research juu ya maeneo gani ambayo kama yakitanuliwa kwa maana ya opportunity, maanake ajira zinaweza kupatikana kwa wingi sana. Hilo upande mmoja. Lakini pia kwa upande wa ajira zilizo nje, opportunity nyingi sana. Kwa mfano leo tunazungumzia nchi kama Saudi Arabia ambayo mwakani inatarajia kuwa na Riyadh festival kubwa ambayo itakutanisha, I mean summit ambayo itakutanisha na watu wengi katika kada mbalimbali kuanzia teknolojia na wapi. Sasa hivi maandalizi yamekwishaanza kufanyika. Kwa hiyo sisi kuna opportunity za kuhudumia, za kusaidia, za kutengeneza miundombinu na mambo mengineyo. Lakini pili, kuna nchi kama Emirates ambazo nazo pia zina opportunity nyingi, zikiwemo kazi za ndani, za kazi za kujitolea, kazi za kusaidia hospitali na katika maeneo mbalimbali. Lakini sio hilo tu, ndani ya nchi pia opportunity zipo nyingi sana. Kwa mfano kama saizi tuko katika hatua za mwanzo za kufanya review ya utaratibu wa kazi za kujitolea au wengine wanaita internships, ambayo sisi kupitia wizara, mfumo wetu sisi tunapeleka watu mpaka kwenye taasisi binafsi. Kwa mfano hata kwenye media houses kama Wasafi, Azam, nako pia tunapeleka watu na watu wanafanya kazi, na vijana wale wanatumia muda wao na kukaa pale kupata uzoefu, na baadaye zinapotangaza nafasi za kazi tunawasaidia waweze kupata ajira hizo za moja kwa moja ndani ya idara za serikali na maeneo mengineyo ambayo. Kwa hiyo ipo kazi kubwa ambayo inafanyika, lakini nataka nikwambie kwamba kiukweli serikali inakiri kwamba shida ya ajira bado ipo, lakini jukumu la serikali ni kuweka miundombinu ambayo itawasaidia kuweza kuwaondoa vijana katika wimbi hilo. Kwangu mimi ninachoomba vijana kwanza wajitokeze kujiandikisha, lakini pili, itakapotokea fursa kugombea na wajitokeze kugombea.
Tunaelekea sasa mwaka mwingine, mbio hizi inaleta taswira gani na unawaambiaje vijana wote?
Mimi ninachoweza kuambia kwamba vijana waamini katika Mwenge wa Uhuru, kwa sababu Mwenge wa Uhuru moja kazi yake kubwa inayofanya ni kumulika pale pasipokuwa na matumaini ili alete matumaini. Na katika kumulika pasipokuwa matumaini maana yake ni kwamba maeneo ambayo kwa mfano vijana hawana ajira. Mmesikia kwenye taarifa ya Mwenge, kiongozi wa mbio za Mwenge ameeleza wazi juu ya tatizo la ajira katika maeneo yaliyopita. Kwa hiyo maana yake imemulika tatizo. Sisi kama serikali kazi yetu ni kwenda na kutafuta jawabu yale pale. Na kupitia kauli ya Mheshimiwa Rais na commitment yake alieleza kwamba serikali imechukua kila aliyosemwa ambayo ni sehemu ya changamoto na atakwenda kufanyiwa. Kwa hiyo yale ambayo yako chini ya ofisi yangu ni jukumu langu kuyachukua na kwenda kuyafanyia kazi kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, na yale ambayo katika wenzangu, basi mimi kama waziri muhusika katika sekta, jukumu langu ni kuandikia na kuambia wenzangu kwamba Mwenge wa Uhuru ulipopita uligundua eneo hili lina tatizo ambalo tatizo hili mwenye solution ni wizara yako au ni idara yako au ni sekta yako. Kwa hiyo simamia ili tuweze kuyatatua katika maana kubwa ya kumsaidia Mheshimiwa Rais kufikia ndoto za Watanzania ambazo walimchagua.